Leo hii umeona licha ya makelele yote unayosikia, matusi, vitu unavyosikia, bro, mimi nina tattoo ya Diamond. Unaona hii hapa? Hii ni tattoo. This is the face, bro. Si umeona? Hii hapa ni sura. Si umeelewa? Si umeelewa, bro? Si umeelewa? Hii ni sura. Umeelewa? Licha ya vitu vyote. Kuna siku Mchopa alishawahi kuniuliza kwamba kwa nini wewe una tattoo ya Diamond ikiwa kila siku anakutengenezea mazingira wewe ufe kimziki? Yuko tayari hata leo wewe ufe usiwepo duniani. Nikamwambia sikiza, wakati nachora hii tattoo nilijua kitu kimoja. Alinilift kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Sisi ni vijana. Inaweza ikatokea siku kwa bahati mbaya tusifanye kazi pamoja. Hii itakuwa kama ni up, yani kama ni kitu ambacho kumbukumbu kwenye akili yangu na kwenye moyo wangu na vitu kama. Ndio maana mpaka leo sijafuta na sina mpango wa kufuta. Lakini kwa vitu jinsi vinavyoendelea mbele, nitaona kabisa mtu ambaye yuko tayari wewe ufe, utakuwa nayo nini sasa? Umeona bana? Haina haja. Kwa hiyo sasa vitu vikaa ni vingi hivyo hivyo, maugomvi, mara umefanya hivi umekatwa pesa, sio hivi na hivi. Bro, mimi nishachajiwa milioni 10. Kisa tu nilienda kuangalia mpira wa Burundi na Tanzania, Taifa Stars. Kwenda kuisupport timu ya taifa. Kama unakumbuka siku Taifa Stars ilishinda goli 1 na Burundi. Kwa furaha mimi nikashuka pale chini, watu wakashangilia sana, sio nikaperform. Nikarudi nikamwambia nilipe milioni 10 na nimelipa. Si unanielewa? Kwa hiyo vitu vikawa ni vingi mara hivi leo. Yaani kile ninachofanya ikawa imefika wakati yani mpaka naogopa hata nikienda kwenye show itakuwaje? Si umeelewa? Ikafika wakati mpaka bro nikaamua nijitenge, nikawa na watu wangu. Ikiwa kwenye show naenda na gari yangu mimi mwenyewe ili kuepusha shari, kwa sababu isije ukajikuaa mtu akasema umeona? Umeona udogo huyu? Mkafikia wakati hata kurushana ngumi. Kwa hiyo fika wakati huo nimejaribu kila sehemu, nimemtafuta Sunani nani, kutafuta peace, nimefanya vitu vyote. Mimi nikashindwa. Nilivyoshindwa nikamwita mzee wangu kutoka nyumbani akaja, nikamwambia baba 1 2 3 4 5 6. Kwa hiyo tu ilifikia mimi siwezi kuendelea. Siwezi kuendelea, nataka peace, nataka nitoke. Kipindi hicho nilikuwa natembea, kipindi hicho nilikuwa kwenye mahusiano na Sara. Kwa hiyo alijua kabisa kwamba huyu akileta jeuri ya kutoka anajitegemea Sara atafanya, atamlipia. Wakamtumia kwa dada mmoja anaitwa Juju. Ni mwanamke wake na dancer wa Diamond anaitwa Dumi, ni mwanamke wake. Yule Juju alikuwa ni friend wa Sara. Kwa hiyo sasa alichofanya ni nini? Wakamseti. Baada ya kumseti.